Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Zaidi ya mbuzi 100 zimegawanywa na wanawake wa kikundi cha Sara Benki namba 2 kutoka kata ya Selela chini ya mkurugenzi wake Kisio Kimwitiko. Wanawake hao wamekuwa wakijihusisha katika ununuaji wa ng'ombe na kunenepesha na baadaye kuuza kwa ajili ya kugawana faida ya mauzo hayo. Awali akitoa taarifa mradi huo, mmoja wa mwanakikundi cha Sara Benki namba 2 ameeleza namna ambavyo kikundi hicho kilivyoanza, mafanikio, faida pamoja na changamoto zinazokabili kikundi hicho. Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika hilo la Maasai Soaps and Solar, ndugu Kisio Kimwitiko, amesema lengo la mradi huo ni kuwainua kina mama kiuchumi kupitia ufugaji au uvunaji wa faida wanazopata kupitia miradi hiyo. Ikumbukwe vikundi hivyo vimekuwa pia na wazee washauri katika vikundi vyote vya Sara Benki Monduli, ambapo wazee hao wote ni washauri na wasimamizi wa vikundi vya Sara Bank vilivyopo vijiji vya wilaya Monduli, na hii inakuja baada ya wasimamizi hao kufanya kazi. Hivyo mkurugenzi wa Maasai Soaps and Solar ndugu Kisio Kimwitiko aliwaita wazee hao wanaotokea zaidi ya vijiji 9 na kuwashauri kuwa na umoja wa wazee wa vikundi ili kujifunza usimamizi na uendeshaji wa vikundi kutoka kwa washauri wengine. Hivyo wazee hao walikubali ushauri huo na kuamua kuanzisha kikundi hicho. Wazee hao waliona wasiwe tu na kikundi bila kuwa na mradi wowote, hivyo wakaamua kuanzisha mradi wa unenepeshaji wa ng'ombe, ambapo kwa kuanza kila mwanachama alichangia shilingi 300,000 na jumla kwa watu 18 ni milioni 5,400,000, ambapo pia mkurugenzi wa Maasai Soaps and Solar ndugu Kisio Kimwitiko kwa kuwaunga mkono umoja huo aliwachangia wazee hao washauri shilingi milioni 4 na kufanya jumla ya fedha kwa shilingi milioni 9,400,000. Wazee waliweza kununua ng'ombe 18 na kunenepesha, na mpaka mwaka jana baada ya mauzo ya ng'ombe kikundi kilipata shilingi milioni 16,480,000 ambayo walikubaliana kuvuna faida kwa kugawana mbuzi 54 yenye thamani ya shilingi milioni 6,480,000 ambayo kila mzee mshauri amepata mbuzi 3 na kumebakia kiasi cha shilingi milioni 10 ambayo imetumika kununua ng'ombe wa kuwanenepesha mwaka huu. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Ndugu mkurugenzi, kikundi cha Sara Benki namba 2 kilianzishwa tarehe 25 mwezi wa 9 2021 kikiwa na wanachama hai 25 na hadi sasa kina miaka 4. Pia kinaweka akiba na kukopa, yaani kununua hisa mzunguko 1 hadi 52. Ununuzi wa hisa, mwanachama alinunua hisa kwa kiwango anachoweza. Thamani ya hisa moja ni shilingi 2000. Ndugu mkurugenzi, ununuzi wa hisa ni kama ifuatavyo. Wanakikundi 23 wanacheza shilingi 11,000 kwa wiki. Wanakikundi wawili wanacheza shilingi 6,000 kwa wiki. Jumla ya hisa ni shilingi milioni 13,780,000. Mradi wa ng'ombe shilingi milioni 9. Mafanikio. Ndugu mkurugenzi, kikundi chetu cha Sara Benki namba 2 tangu kianzishwe kimefanikiwa mambo yafuatayo. 1. Kuanzisha mradi wa unenepeshaji wa ng'ombe ambao leo tunagawana faida. 2. Kujifunza kuweka akiba kwa mfululizo wa kila wiki. 3. Wanachama wote kuwa hai katika kuweka akiba. 4. Kugawana faida kwa awamu 3 mfululizo ambayo kila mwanachama amepata faida yake kulingana na hisa zake za kila mgawanyo. 5. Kuendelea kushirikiana katika shughuli mbalimbali na kikundi za kikundi na jamii kama sehemu ya malengo yetu katika kikundi. 6. Kusaidiana katika shida na raha inapotokea mwenzetu ana changamoto yeyote na shughuli za kijamii. Changamoto. Ndugu mkurugenzi, kikundi chetu kimewahi kukumbwa na changamoto ya kuibiwa sanduku lenye vitu vifuatavyo. 1. Vitabu vya leja. 2. Fedha kiasi cha shilingi 553,000 ikiwepo kwenye sanduku. 3. Vitabu vya hisa zote. 4. Muhuri na kidau cha wino. Tukio la leo. Ndugu mkurugenzi, leo tumejikusanya hapa Ili kugawana faida ya mradi wa unenepeshaji wa ng'ombe ambayo hatujawahi kuvuna faida kulingana na hali za kiangazi za miaka miwili iliyopita. Kwa sasa tumeamua kuuza ng'ombe hizo ili kugawana faida. Ndugu mkurugenzi, jumla ya mauzo yote ni shilingi milioni 9 na pamoja na mbolea uliopatia kwa ajili ya uboreshaji wa hali za wanachama katika kikundi. Leo tunagawana shilingi milioni 5 na shilingi milioni 4 tumenunua ng'ombe wa kunenepesha mwaka huu. Kwa sasa tumenunua ndama saba. Ndugu mkurugenzi, leo tunagawana faida yenye thamani ya shilingi milioni 5 ambayo kuna wamama watapata bati na wengine watapata mbuzi. Ombi. Ndugu mkurugenzi, ombi la wanakikundi. Wanakikundi wanaomba kupata mafunzo ya mradi wa majiko ya sola katika mradi mpya ili kupata elimu ya kujua kujenga majiko hayo. Shukrani. Ndugu mkurugenzi, tunashukuru mkurugenzi wa Maasai Solar, Sara, wazee washauri na wadau wengine waliotuunga mkono kwa hali na mali katika kufanikisha malengo ya kikundi chetu. Tunasema Mungu awabariki sana. Naomba kuiwasilisha.
Lakini ore naa enkae pia niwapongeze viongozi amu ore doi entoki pookin naa olarikoni. Tenemeetae olarikoni sidai mepuo mbaa esidai. Ore naa amu iyatata ilarikok sidan, ninye peepoito kuna baa oonkikundini e Sara Bank vizuri. Hongereni sana na muendelee na moyo huo huo. Amu majo sii iyatata elaata sapuk nitumitoto zaidi ya kupata share anaa kunda ake kulie noyio. Kwa hiyo ajo nai nanu meeta toi enajoki ntae zaidi, tukaze buti. Leo mnapata bati. Metaa naa erruat alo aing'oru kake ebaiki niatata erruat irbati oshiake miatata. Iya. Miatata? Entoshoki kunda noyio nkaik. Lakini kwa kweli mnafanya jambo jema. Naa hongereni ake tenena naapoito aatum intare amu ninye sii yiok kitumito taata lewa naa ime ninche toi? Amaa naa oshi amu kijo nkishu ntumai naashukoki yiok naashukoki ilewa nkang'itie, naijo meshomoita naa taata aimarisha esidai. Kwa hiyo pia enkae bae sapuk sidai ina. Ore naa amu naongelea tu kwenye ombi, lakini nimefurahi pia mwenyekiti wa kitongoji tangu aingie madaraka itu aikata sinye alam intae, hata kama sio mwenyekiti nani, mzee Mashauri, ana mshauri? Mzee Mshauri, kake kama mtaona anafaa pia, kwa sababu ni mtu ladara sinanu ajo eeta moyo, entipik toi metaretoki intae. Amu ore toi viongozi, kuna baa taa apa itegelakitia, mee nkulie, watusaidie katika gurudumu la maendeleo. Hivyo hivyo pia na juzi tu kiata tende wueji ya Mzee Kalua, mwenezi alikuwepo na leo yupo. Hongereni sana. Amu kumok ake irkiongozini oyiolo ajo eeta taa ena shughuli kake metii taata, si ndio? Kake etaa naa ketii, na tunashukuru kwa kuendelea kuwapa joto. Kwa kweli mnawafundisha iltung'anak kumok, inteng'enitata iltung'anak kumok. Ore tenakata nji kuna noyio sinche naaponu aduaki intae ena, eiki sinche aas. Mee entoki sidai toi? Noyio kikundi kipya kunda oontinyika. Kaja nemeeta nkajijik aarbati, maikuna duo oshi nji enemiatata. Emiure toi amu oshi nalo toi king'ua pookin. Maare, maare, alafu ni wachache. Sawa kabisa. Sasa mnapokwenda aapuo aas esiai, kuna tokitin entadamu. Ore naa nai emitu ongelea Mesha, ore nena kikundini ong'uan, ajo toi, Mesha hujaongelea hiyo sehemu. Ni lini tunawapa hawa mama hela yao? Sio wamekamilisha ile sehemu yao? Mesha. Sawa kabisa. Noyio indipa enapa wueji nikitiakitia ntae? Iya. Amu ore naa toi ele mradi eji intau paisho, si ndio? Yeah, enemintau nemekinchori. Neme yiok taa toi ojo nejia, lolo oishorita yiok nena pesai nikiyaki ntae. Hebu isemee hiyo sehemu.
Asante kwa nafasi tena.
Ni kweli kwamba malengo ya mradi ni kuweza kuwezesha wamama na wamama wale wamekwisha kukamilisha isipokuwa kipengele kimoja cha vitambulisho. Kwa hiyo tunashirikiana na wazee washauri, especially mzee wangu pale na mzee wangu
Muona leo mzee uliwahi kupata mawasiliano huyu?
Nimeshamtembelea na kazi yake naijua.
Pengine safi sana.
Kwa hiyo wazee wapambane kuhakikisha kwamba wale wamama wanapata kile ambacho tulikwisha kuelezana ili mwezi wa pili tuweze kuwapa kile ambacho tumepanga kwa maana ya ile mitaji ambayo imekusudiwa.
Asante sana. Na tumetarget sehemu nzuri, tulihofia kwamba epuo mbaa agolu kake ajokini ng'ole tosokoni mee sidai kuldo sokonini paa amaa naa nai enepuo atum tolapa liare sio mee inakata naa epuo atum faida. Kwa hiyo nadhani ajo apa kila kikundi kinapata karibia milioni 4 na karibia milioni 5, milioni 5 kasoro. Mara mwenyekiti, hizo vikundi vinne vyako ni karibia milioni 20 wanakuja kupata, na tutafanya tukio kubwa la kuwapa wale vikundi vyote 15 karibia milioni 70 na amu kimpotu naake sinche nekua Monduli Juu, etii naing'ua ake Mti Moja, ajo taake kincho apake sinche enancha nteraki pemelamita yiok irpayiani.
Mimi naitwa Halima Athmani Osujaki, kikundi mwenyekiti kikundi namba Sara Benki namba 2. Hapa tulikuwa tumejikusanya kwa kugawana faida ya ng'ombe. Tunanunuaga ng'ombe, tunanenepesha, tunauza, tunagawana faida, tunanunua wengine, tunaendelea kuwanenepesha. Kwa hiyo hapa ndio tulikuwa tunagawana faida. Ni wote Wanakikundi wote tunagawana faida ya watu wote, sababu kila mtu anafanya kazi pale.
Wanakikundi.
Tulianza tukiwa wanachama 25.
Mpaka sasa?
Mpaka sasa tuko 25.
Hamuoni kwamba sio faida kwa sababu wameongezeka?
Ni kwamba haitakiwi iongezeke faida ya watu. Watu ni idadi ni hiyo hiyo.
Kwa majina naitwa Christina Silvani, katibu msaidizi namba 2 wa kikundi cha Sara Benki namba. Leo tulikuwa tunagawana faida ya kazi tulikuwa tunafanya kunenepesha ng'ombe. Tulikuwa tunagawana bati, kuna ambao wanagawiwa mbuzi. Ni mahitaji ya mtu anachokihitaji.
Kwa majina naitwa Supa Sumateki, kikundi cha Sara Benki namba 2. Yaani mbuzi nimepata kutokana na faida ya ng'ombe tunayonunua na kunenepesha. Inahusika na kununua hisa, kukopa na kuweka na kukopa. Leo ni siku ya kugawana faida ya ng'ombe.